Karibuni sana UDOM. Karibuni. Karibuni sana.
Ukarimu ndio lugha ambayo kiziwi anaweza akasikia, asiyeona anaweza akaona, bubu anaweza akazungumza na hata kiwete anaweza akatembea. Vivyo hivyo Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, lugha hii ndio inayotumika kwa wanafunzi wote. Na tukiwa katika kipindi cha mapokezi ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza, miongoni mwa wanafunzi waliopokelewa mpaka sasa wapo wenye mahitaji maalum.
Naitwa Kasmiri Kastori Olomi, nimetokea huko Arusha.
Umekuja peke yako au umekuja na mzazi?
Nimekuja peke yangu, lakini nilipofika stendi ndo nikakuja kupokelewa pale na viongozi. Nashukuru sana, huduma ni nzuri, nimefurahia kwa maana sasa ningekuwa mwenyewe vile pale nisingepokelewa ningepotea.
Ulijiamini vipi kuja mwenyewe na wazazi wakakuamini vipi kukuacha kuja mwenyewe? Kwa sababu wengi tunaona huwa wanaletwaga na wazazi, watu ambao wanakuwa wenye mahitaji maalum.
Mzazi anaamini kwamba kwa kuwa nimesoma tokea O level, A level na uwezo mkubwa pia wa kujielezea, lakini walinikabidhi kwa konda pia. Alivyofika pale ndo akanidirect. Kwa hiyo nilivyofika pale akaniambia utapokelewa, na kweli nilivyofika pale nikapokelewa kweli.
Ndio huduma pengine ya mapokezi ulivyopokelewa kutoka stendi mpaka umefikishwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, umeonaje?
Kiukweli mapokezi ni mazuri kabisa, kwa maana nilifika pale nikapokelewa mizigo yangu na nikashukua mkono nikaongozwa hadi kwenye gari la chuo, nikafika chuoni nikapokelewa vizuri. Kwa hiyo yani mapokezi in short ni mazuri kabisa. Mimi nimefurahi kabisa kwa maana nisingepokelewa hivyo, yani ningeweza hata kupotea, kwa maana wengine ni matapeli. Wanaweza sikupokea, yani ukapata shida ukawa unateseka.
Kitu gani cha kipekee hasa kilichokushawishi kuja kusoma hapa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Kiukweli kitu kilichonishawishi kabisa ni kusomea elimu maalum, special education. Kiukweli mimi napenda sana kusomea special education. Kwa hiyo nikaona kwa kuwa hata nimechaguliwa kozi nyingine, nikija hapa nikiongea na viongozi wanaweza kunisaidia zaidi, nikaenda kusomea kile ambacho ninachokitaka. Kiukweli hizo habari nilikuwa nazipata kwa rafiki yangu mmoja ambaye na yeye amesoma hapa na tulisoma naye O level, anaitwa Paul Kapi. Kwa hiyo nikaona bana, kwa kuwa na yeye alinielekeza akaniambia kama naona unataka kusoma special education ni vizuri bwana ukaenda chuo cha Dodoma, ni kizuri kwa ajili ya masuala ya special education. Kwa hiyo nikaona bora nije tu kwa ajili ya kuja kusomea. Kwa hiyo ni chuo kizuri, akaniambia ni chuo kizuri kabisa. Na mimi kweli nimekuja nimejionea mwenyewe kwa mapokezi haya na nini, mambo yameenda vizuri, nimefurahi sana.
Ndio, sasa pengine labda neno lako lolote kwa watu wa mahitaji maalum.
Nawaambia wakaribie kabisa wasome, kwa maana hata mimi nimepata wasaidizi ambao wananisaidia vizuri. Naamini ni sehemu pekee ambayo mtu asiona anaweza akasoma na akafikia yale malengo yake ambayo anataka kufikia. Mfano mimi hapa nataka kusomea special education, kwa mfano nimechaguliwa kozi ya Bachelor of Art in Education, lakini naamini hapa ni sehemu sahihi naweza kufikia yale malengo yangu ambayo nilikuwa na target. Kwa hiyo wasikate tamaa, waje wasome, inawezekana, kila kitu kinawezekana.
Nikukumbusha tu kuwa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ndio chuo pekee Tanzania chenye wanafunzi wengi wenye mahitaji maalum. Na hii ni kutokana na uwepo wa vifaa bora vya kujifunza na kujifunzia, lakini pia miundombinu wezeshi ambayo inawezesha wanafunzi hawa kufanya mambo mbalimbali kwa urahisi. Karibu UDOM. Langu jina ni Robert Mauya. Asante.